E bwana, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze na Mikoi Kisugu hapa baada ya ushindi mnono kabisa ndani ya kule Kongo na kituo kinachofuata dhidi ya Guinea kesho ndani ya dimba la Mkapa. Lakini pia tuzungumze Simba Sports Club, naye anaitazamia wapi yeye Mikoi Kisugu? Endelea kuungana nasi hapa Bwigane TV, tunakupa kile ambacho unastahili mtazamaji wa Bwigane TV. Mikoi Kisugu, mambo vipi?
Yes. Mambo mazuri. Mambo mazuri.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Nakuona umepoa.
Niko vizuri. Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Naamka na afya njema. Kwa kawaida mimi siku zote namtanguliza Mungu mbele kwa sababu kwangu najua ndio kila kitu. Mizari ameniamsha hii salama, namshukuru, lakini pia naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu afanyie pesi ndugu zetu wale wote waliokutana majanga, hususan naamini kwamba katika majanga Kariakoo yaliyotokea ni jambo kama taifa limetumiza, kama wanadamu limetugusa, lakini hakuna namna, mwisho wa siku lazima tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay, sawa, tuzungumze na Simba Sports Club ambayo inakwenda tarehe 22 kukutana na Pamba kule Mwanza. Unazungumza vipi, lakini pia unahakikishia vipi mashabiki na wanachama wenzako wa wana Simba unapotazamia ule mchezo?
Tunakwenda Mwanza na tunakwenda kucheza tarehe 22 dhidi ya wana Tupsilindanda Pamba ya Mwanza. Lakini unapokwenda Tupsilindanda Pamba ya Mwanza unakwenda kuzungumzia timu mbili tofauti. Mwanza unapokwenda kuzungumzia Pamba unakwenda kuzungumzia Pamba asilia kwa maana timu ya mkoa wa Mwanza. Lakini sasa hivi unapokwenda kuizungumzia Pamba unakwenda kuizungumzia timu si ya na Mwanza isipokuwa timu ya wanakikundi cha Mwanza,
Wana kikundi.
kwa sababu wana Mwanza wameporwa timu yao,
Wameporwa na nani?
wana Mwanza wamedhulumiwa timu yao. Historia iko wazi ambayo hata miaka miwili wakati ile timu haijapanda daraja, kwa maana tunapozungumzia ligi kuu, wana Mwanza walikuwa wanachangishana kwenye mazoezi kuhakikisha timu yao inakwenda kwenda kucheza ligi kuu, lakini timu ile tayari ilivyotoka kupanda daraja, wana Mwanza wameporwa, imepelekwa kwa tajiri mwenye maandishi matatu.
Ni nani huyo?
Imepelekwa kwa tajiri maandishi matatu. Hii timu wakati inacheza ligi daraja la kwanza, mmoja wa husika waliokwenda kusababisha kwenda kuchangia timu ipande mimi. Kikao nilialikwa Mwanza hoteli mimi. Lakini baada ya timu kupanda, kuna mtu mmoja baada ya kupewa dhamana ya kuongoza watu akaamua aipole timu ya Pamba aipeleke kwenye kikundi cha marafiki zake. Kodi hiyo chukua.
Kaichukua hiyo.
Na ndio maana hii mechi niwaambie wana Simba tunakwenda kucheza na mechi ya Yanga B.
Yanga B.
Ndio. Moja, ukitaka ushahidi, juzi umemuona msemaji wao maneno aliyosema. Juzi umeona wachezaji maneno waliosema. Naomba klipu ya wachezaji wao wa Pamba. Naomba klipu ya msemaji aliyekuwa anazungumza maneno kabla ya mechi hiyo ya Simba wacheze na mechi nyingine.
Kwa hiyo vita inaenda kuwa ni ngumu.
Kwa hiyo nawaambia wana Simba tunakwenda kupambana kwenye vita ngumu. Tunakwenda kucheza mechi ambayo mimi naamini kwenye mechi 10 zilizopita, ukiondoa mechi ya watani wetu, ukiondoa mechi tuliocheza dhidi ya Azam Football Club, ndio mechi ya tatu tunakwenda kucheza kwa ugumu. Leo hii nazungumza kupitia nanyi Bwigane TV. Wana Simba wanielewe sana katika hii mechi. Hivi ninavyozungumza na wewe, Pamba ina siku ya 4 imehama katika mkoa wa Mwanza, imehamia Shinyanga.
Kwa hiyo iko Shinyanga.
Pamba wako Shinyanga, wako maeneo ya Maganza. Maganza sije Maganza anaitwa.
Fanya nini? Au kujinoa?
Wameenda kuweka kempu na aliyowaweka ndio yule ambaye tunaamini baada ya kuwafadhili wale ambao tunapambana nao kwenye ubingwa, ndio ameamua hawa kuwapeleka Maganza kwenda kuwaweka kama kambi. Waambie Pamba sisi tunakuja Mwanza.
Hizo za ndani umezipata wapi?
Shehe, Simba ina watu wengi, Simba ina mambo. Simba imekuja na slogan ya ubaya wela. Juzi msemaji alisema wakichimba tunachimba, wakiruka tunaruka, ndio maana yake hiyo.
Kwa hiyo na nyinyi wameruka mnakwenda.
Kwa hiyo Pamba toka ianze mwaka huu ipande la daraja ligi kuu, mechi zote walizocheza Mwanza hakuna mechi hata moja waliohama katika mkoa wa Mwanza, lakini mechi hiyo wamekimbilia Shinyanga. Na hii mechi ina vitu vingi. Hii mechi ina bonus ya milioni 40 kwa Pamba.
Na tunamwambia yule kiongozi yule, na naamini anasikiliza Enoch Bwigane anatizama, ataelewa kwamba maneno yao anamkusudia yeye. Haiwezekani wana Mwanza watoe jasho lao, haiwezekani wana Mwanza watoe pesa zao kwa nafasi ya cheo chake, anakwenda kuipola timu, anakwenda kuwapelekea wauni wenziwe. Hili hatutakubali, tutasema. Na bahati nzuri, juzi nilikuwa namwambia msemaji akanambia, niambie kaka. Nikamwambia umeona klipu ya msemaji wa Pamba aliyasema? Akanambia nimewasikia. Nikamwambia umeona wachezaji wa Pamba waliozungumza? Akasema nimesikia. Unafanyaje? Akasema nimechukua kauli zao na video zao, nimekwenda kushtaki kwa wachezaji, nimewapa wataamua wao.
Kwa hiyo ameenda kuhamishia vita upande wa pili.
Kwenda kuona namna ambavyo dharau ya msemaji wa Pamba, dharau ya wachezaji wa Pamba walivyokwenda kuibeza Simba na kuikebei. Kuna kauli ndogo amesema tunaheshimiana, tutaheshimiana kweli Mwanza.
Yuko kwake lakini
Simba sisi sehemu wote wenyeji. Na sisi ndio sisi Mkirumba Mwanza tutakwenda kuifanyaje? Kuizunguka na kuijaza. Katika timu Tanzania iliyowachukua wachezaji wengi kutoka Mwanza ni sisi. 1986 tunamchukua mtu mmoja tu Daniel Mmoja, mzee wa Afro.
mzee wa Afro.
Wakati huo ukitaka kuonekana mjini wewe star, lazima nywele zako uzichane uziachie tu. Yule mwamba alikuwa anaacha nywele zinaitwa Afro. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, hatutakiwi mechi kuibeza. Na kizuri zaidi, hakuna kesi ngumu kama ukichukua kesi kwenda kuwashtakia wachezaji wa Simba wakatoe maamuzi. Miaka 4 iliyopita walifanya wachezaji wa Azam katika kombe la FA. Wakaleta kebei zao, tukachukua clip, tukaenda kuwashtakia kana Mohamed Hussein Tshabalala, akala 4 pale. Akala 4. 4-2. Ndio kwa mara ya kwanza Shibobo anapiga goli 2 hizo. Tunakwenda Mwanza. Tunakwenda kupambana na tunakwenda kufuata pointi 3 Mwanza. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa namna ambavyo tulivyojipanga, kusudio la Simba mwaka huu na target zake, tunakwenda kupata matokeo mazuri. Halitakuwa jambo rahisi, halitakuwa jambo jepesi. Inatakiwa kwenda kutoa jasho.
Kisugu, wana Simba, mipango mikakati mlokuwa nayo bila shaka kwenye kombe la shirikisho ni kuleta kombe Tanzania. Je? Na tayari mashindano yanakwenda kurejea tarehe 26. Inakuwaje hii kwani?
Ni mashindano magumu, lakini mashindano ambayo sisi tuna uzoefu nayo. Kama tumeshawahi kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, kama tumeshawahi kucheza finali 1993 ya shirikisho barani Afrika, hatuna ugeni katika hayo mashindano. Lakini kwa nini focus tuyahamishe klabu bingwa aliyakuwa kesho tuna mdaya wetu Pamba ya Mwanza?
Tumezungumza.
Tumalize hapa kwanza, tusiruke.
Bado na kinyongo nao.
Kinyongo nilichokuwa nacho nimesema Pamba hawajawahi kuhama. Kuna kiongozi mkubwa ambaye yuko Mwanza amewahamisha kutoka Shinyanga kuwapeleka wao, kutoka Mwanza kuwapeleka Shinyanga, amewaweka katika eneo moja linaloitwa Maganzo. Sio kazi nyepesi.
Kwa hiyo mnaamini Kisugu, wewe unaamini kuhama kwenda Shinyanga na kupewa bonus ya milioni 40. Hii inapelekea kwa wana Simba kwenda kuwa game tafu sana.
Mimi naamini hilo inapelekea kwa game tough. Na inapelekea kwa game ambayo inakuwa na nguvu za ziada. Unajua kuna muda mwingine ofa hizi zinamsababisha mtu atafute nguvu za ziada kuzipata. Na ndio maana ukitaka kujua
Nguvu za ziada.
rejea katika ile mechi ya Simba na wale Mashujaa. Nenda katafute klipu Simba na Mashujaa, nafikiri tulikuwa tumecheza kati ya mechi ya 7 au ya 8. Si ndio? Mechi nyingi Mashujaa kafungwa, kuna mechi walilia. Kwa nini mechi ile walilia?
Na wao walikuwa wanazitaka dakika za mwisho.
Dakika ya mwisho wamefungwa na Singida Fountain Gate walilia. Dakika ya 86 wanafungwa na Singida Fountain Gate walilia. Dakika ya 88 Singida wale nani Big Star wanawafunga Black Stars walilia. Why Simba?
Walikuwa wanatamani kuweka rekodi.
Kwa hiyo unapokwenda kuona namna ambavyo na nguvu zako ukaongezewa na nguvu za ziada za milioni 40. Lakini niwaambie hela ile mwaka itatembea kama ilivyotembea Kisugu mjini. Hela ile imetembea ile.
Hela ile ilianza kwenda Kigoma, ngoma ikakataa, watu wakarudi nayo. Wakaona tunaipeleka wapi ngoma? Puchu puchu ngoma ile mzigo akama nao ule. Wakapeleka KMC, wakachapwa. Watu wakaona hata haifai. Mwanaume kabeba akaondoka nayo Shinyanga.
Moja kwa moja umetoa Shinyanga.
Mzigo umetoa Shinyanga.
Sio Mwanza. Shinyanga.
Ila niwaambie tunakwenda kuchukua point 3 Mwanza.
Na si rahisi.
Haitakuwa rahisi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini wana Simba tutokeza kwa wingi, watakwenda kuisupport timu yao ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini kimsingi nimwambie tu kaka yangu Silim Nasoro Silim, mimi naamini amejipanga, yuko vizuri. Mzee mmoja anapatikana maeneo ya Sumbawanga huko, tajiri mmoja mwenye roho yake, ana roho tu ya kitajiri, ni mtu ambaye anafanya biashara kubwa pale Shinyanga, mambo ya usafiri unaweza kumuona akaweka vitu sawa. Nimwambie tuache pressure, sio na wasiwasi. Vijana wake tunakwenda Mwanza, tutakwenda kuiwakilisha Simba na tutakwenda kupata point 3. Lakini pia niwapongeze viongozi wa Simba wa mkoa wa Mwanza, hususan mwenyekiti na katibu. Naamini ari wanaijua, watakuwa wamejipanga vizuri. Inshallah kikubwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tunakwenda Mwanza, mechi haitakuwa rahisi, lakini tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Pamba ya Mwanza. Silim Ahmed Silim, Silim Nasoro Silim, mtaalamu wa kuuza nafaka, usipate shida. Yuko Shinyanga, mwamba yule yuko Sumbawanga. Silim Nasoro Silim yuko Sumbawanga Sheikh. Na saa hizi anafuatilia vizuri vizuri haino Kibwigane. Na ziko taarifa ameniambia bwana nitafutie Bwigane, kuna mambo kidogo nizungumze naye mawili hapa na pale. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa mzee Silim nitampelekea namba za Bwigane, tutawasiliana ili maisha yaweze kufanyaje? Maisha yaweze kwenda.
Bwana, watakie neno la mwisho mashabiki wanaofunga safari kuelekea kule Mwanza jijini.
Kwanza tumtangulize Mungu mbele kwa sababu yeye ndio kila kitu. Kuna baadhi ya watu watatoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, kuna baadhi ya watu watatokea Dodoma kuelekea Mwanza, kuna watu watatokea Kahama kuelekea Mwanza. Kusudio kubwa na kwenda kuisupport timu yetu ya Simba. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa barabarani, atuongoze kama alivyosema katika njia ya Siratul Mustaqima, na imani kwa uwezo wake tutafika salama, tutakwenda kuisupport timu yetu. Mimi naamini Mwanza yako mambo mawili makubwa yanakuja.
Mambo mawili makubwa.
Moja, kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Pamba, lakini la pili atalizungumza msemaji wa Simba Ahmed Ali.
Bwana, huyo ni Mikoi Kisugu amekazia na amemjibu semaji la Pamba Jiji. Na hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Mikoi Kisugu amemaliza yote kuelekea gemu hiyo. Wewe nani? Usimfuate Mikoi Kisugu, msikilize mpaka mwisho, hiyo utapata kitu, utachukua madini kutoka kwa Mikoi Kisugu. Na sisi tunakusihi unapomsikiliza Mikoi Kisugu basi dondosha comment, lakini pia hakikisha una subscribe Bwigane TV. Mimi ni Cosma Constantino CEO. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Bwana Ulugu. Karibu.